Kama nilivyokuambia jana tu, huyo alokupigia simu alikuwa anakuongopea.
Wewe umejuaje?
Sio muda wake huu. Huu ni muda wa kufuata taratibu alizokwambia baba yako. Kamtafute dalali, njoo naye hapa.
Sawa. Ila mbona mimi kila nikipiga hapa network haipatikani?
Kawaida ya kwetu kila inapofika siku ya Ijumaa network haipatikani, lakini pakikucha asubuhi network itapatikana. Fuata utaratibu aliokuambia babako, mlete dalali na upangishe vyumba.
Bila shaka chumba hiki, maana pale imeandikwa namba 5. Ndiyo. Siwa. Siwa.
Chumvi pita, mlango uko wazi.
Bila wewe nisingeweza kumpata Siwa. Kiukweli nakushukuru sana yani. Imekuwa rahisi zaidi na mpaka inapelekea sasa hivi sasa naelekea kwenye kumfanya mtihani na anakuja kuwa mke wangu.
Kama unalijua hilo, kwa nini ulipiga picha mbili? Moja ukabaki nayo wewe na nyingine ukanipa mimi. Na kwa nini usingepiga picha tatu? Moja tungempa Ase na mbili tungebaki nazo si wenyewe.
Ah, Siwa. Mimi sioni sababu ya kuwa na hiyo picha. Kitendo tu cha kuwa nayo wewe na shemeji yangu hapo inatosha. Mtanikumbuka tu.
Asante kama umekuwa muelewa kiasi hicho. Maana alikuwa anaanza kunichongeshea.
Mimi furaha yangu kuona nyie mnapendana.
Na sisi tunashukuru sana kwa kutuunganisha. Kiukweli nimefurahi sana kuwa na kipenzi Siwa.
Samani brother. Bila samani. Bana, mimi nina shida.
Na shida yangu natafuta madalali.
Bila shaka dalali umepata. Wewe ulikuwa unatafuta dalali wa nini? Wa nyumba, wa viwanja, wa makontena. Maana madalali wengi sana. Madalali wa nini unatafuta wewe?
Brother, sitaki chumba wala sitaki nyumba wala uwanja, ila na nyumba napangisha.
Kwanza wewe mgeni na sura yako mimi sijawahi kuiona hapa maeneo yote. Na nyumba zote zilizokuwepo hapa mimi ndo nilopangisha, kina Nkumba, kina nani, kina nani. Hiyo mitaa uliokuwa na nyumba ya mitaa gani?
Nyumba yangu mimi iko mtaa huu hapa wa Rais wa Wazito kwa Bibi Nyamgunda.
Nyamgunda? Hapo kwa Nyamgunda nisikilize vizuri kwa umakini. Hajawahi kukaa mtu hata mwaka huu mmoja ndani ya miaka mitatu ya sasa hivi hapa. Na pale kuna dalali ajifanye mwandazimu akapeleka wapangaji pale. Baada ya kupeleka wapangaji pale wakapotea wale wapangaji na dalali mwenyewe mpaka leo nakwambia yule mundu. Sasa mimi kuniambia kazi kama hizo sizitaki, na ile nyumba akaigi mtu pale wala akatizi mtu wala mtoto hata mbwa pale apitagi. Usiniambie habari za kwenye nyumba ya Nyangunda, nitakuchapa kibao. Mwandazimu mkubwa. Wewe unani wewe.
Watu hawakai, watu hawapangishwi. Sasa yule nani?
Ni vizuri umeamka, maana nilikuwa nataka kuja kukugongea, muda wako umeisha.
Nalifahamu hilo kwa sababu hata muda nilitoka ndani nikaa nimekuja mpaka hapa sikukukuta, ila kuna daftari nilikuta hapa, badala ya kuangalia daftari majina, kuna jina nimeliona kidogo likanipa ukakasi. Nikasema kabla ya kuondoka kuna haja ya kukuuliza. Kuna binti mmoja anaitwa Siwa Abdalla. Nimeona jina lake lipo kwenye daftari. Hivi huyo binti atakuwepo humu ndani?
Oh, Siwa Abdalla alikuja na akachukua chumba namba 5, lakini pia aliingia kabla yako. Na hata kutoka pia alitoka kabla kwako wewe. Ila kuna ujumbe kaniachia. Amesema hivi: pindi unapoendelea kumfuatilia unajiingiza maisha yako matatizoni. Anachokiomba, endelea na maisha yako, achana na yeye.
Yeye ameelekea wapi? Yaani ametokea hivi kwenye mlango mkubwa ama mlango wa uani huku mdogo?
Kuelekea wapi siwezi kujua. Ni hayo tu aloniachia maagizo hapa, nikaona pia nikwambie.
Mimi nilitegemea utaniuliza chanzo cha kifo cha Siwa, lakini haikuwa hivyo. Kwa sababu gani? Na ni mpenzi wake.
Nimeshindwa kukuuliza kwa sababu nafahamu kuwa Siwa amefariki kwa uwezo wa Mungu. Ama kuna kitu gani kilichojificha?
Ukitaka kufahamu utanifuata kwa muda wako.
Nataka kujua sasa kuna haja gani ya kukutafuta baadaye wakati mjomba unatakiwa kuniambia? Niambie tu mjomba.
Hapana mjomba, utakuja mwenyewe na kuniuliza kama mimi nilivyokuja.
Huyu anazeeka huyu.
Asante. Asante sana.
Nimewaacha miongee, Lakini sikuruhusiwa nyie miongee, kwa sababu nyie mkiongea nitaletewa matatizo mimi.
Sawa. Mbwego. Ina maana na wewe upo huku kwenye mji wa wafu?
Mimi kifo changu kimesababishwa. Nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Latifa. Siku hiyo akaniambia mpenzi wangu twende tukatembea ufukweni. Kweli tumeenda kutembea ufukweni, cha kushangaza sijui kafanya kitu gani, najikuta ndo nipo hapa mimi.
Kweli mtihani. Na kwa nini siku ya msiba wako ulibeba kwenye jeneza? Na sio jeneza tu, uliekewa na msalaba juu. Aliyakuwa wewe ni Muislamu. Hii imekaaje?
Unajua mtu akifa hajitambui. Kwa hiyo watu watachoamua ndio hicho hicho wanajisikia kufanya. Mimi sitambui hilo kabisa, nilikufa.
Ukweli ndio huo. Ulizikwa Kikristo, ulibebwa kwenye jeneza na ukaekewa msalaba juu, aliyakuwa wewe ni Muislamu.
Utapata faida gani kumwambia Mbwego? Wewe anakuhusu nini?
Lakini
nyamaza. Si ulishamwambia Chumvi asikufuatilie? Na ukaniomba ruksa ili ukamwambie, nami nikakuruhusu. Je, ulifanya hivyo kama ulivyoniambia?
Ndiyo, nilifanya kama ulivyotaka. Nilimwambia Chumvi aache kunifuatilia, na endapo akiendelea kunifuatilia, kifo kitamuhusu kama ulivyosema.
Safi. Sogojo, vikao kama hivi sitaki kuona vinaendelea. Inabidi msambaratike. Sawa?
Sawa madam.
Hivi mme wangu, umejaribu kufanya mawasiliano na mjomba wako kama amefika salama?
Niliongea naye. Aliniambia kwamba alikosa usafiri, lakini alipata nyumba za wageni na akalala. Hivyo basi akaniambia kwamba leo atarudi.
Anarudi?
Atarudi kwa sababu ana mazungumzo na mimi juu ya Siwa.
Karibu.
Asante.
Kwani wewe ni nani ambaye unataka kuniambia kuhusu kifo cha mwanangu Siwa?
Nilitaka tu kukusaidia. Lakini kuhusu jina langu halina maana kwa sasa.
Sasa unatakaje kunisaidia na hali hata jina lako hujanitajia? Nitaamini vipi kama unataka kunisaidia?
Mke wangu, mpokee begi lake, muingizie ndani na mazungumzo naye kidogo.
Sawa.
Mjomba,
Na
mpaka nimekupigia simu baada ya kuona changamoto nyingi sana zinaendelea kwenye maisha yangu, tena hasa kuhusiana na Siwa. Mara kadhaa huwa ananitokea tokea. Mpaka jana mwanzo wa safari yangu tu nilipofika makaburini pale nilimuona pia akanitokea. Lakini mpaka nilipokuwa nimekosa gari nikasema nitafute gesi ya kupumzika ili asubuhi niwahi gari nikiwa karibu na stendi. Pia katika gesi hiyo hiyo akanitokea. Ndipo nikakumbuka maneno yako. Nikasema kuna haja kubwa ya kukufuata kwa sababu mwanzoni ulinifuata wewe. Nataka kujua sababu ya kifo cha Siwa.
Niaminishe kwa kupitia jina lako basi. We bibi, sasa mbona ondoka?
Siishi mbali na maeneo haya. Ukiulizia tu mtetezi wa wanyonge utafikishwa mpaka nyumbani, japo si jina langu.
Kuna ulazima niweze kumtafuta ili aniambie yeye ni nani na anajua nini kuhusu kifo cha mwanangu Siwa.
Kifo cha Siwa kimesababishwa na alosababisha kifo chake tunamfahamu. Mama Siwa, kwani kimemkuta nini mke wangu?
Hata mimi sifahamu. Aliporudi kutoka shule aliniambia, mama, mimi nahitaji kupumzika maana kesho nina mtihani wa form 4 kuelekea form 5. Mimi nikamwitikia sawa. Sasa nashangaa alipoingia ndani mpaka sasa hivi namuona yuko katika hali hii na kulalamika kichwa kinamuuma sana. Sasa sijui hata shida nini.
Mama, kichwa mama. Mama kichwa.
Usiku niambie umekufa mwanangu, mama. Mwanangu mama. Mama mwanangu.
Sasa baada ya kumjua mmechukua hatua gani? Ikiwa serikali ipo, wenyekiti wapo, lakini pia hata hapa karibu kuna kituo cha polisi. Kwa nini asichukuliwe hatua akakamatwa?
Mjomba, ukiona wakubwa wameshindwa, ujue kuna changamoto. Hivi serikali gani naamini kuna uchawi? Sisi hilo tunalijua lote. Usijali mjomba, yataisha haya.
Hata kama mjomba, lifanyeni kazi. Kama mtashindwa mimi nitalifuatilia. Siwezi kukubali mimi si wakafanyiwa kitu kama hicho.
We. Njoo hapa, njoo. Unaogopa nini? Nakuuliza wewe, unaogopa nini? Mimi nilikwambia wewe tu kwamba mimi ndiye msababishaji wa kifo cha Siwa, na nikakwambia usimwambie mtu yote, kwa maana wewe ndiye dada yangu kipenzi, kwa maana wewe ndiye ambaye unaweza ukanisaidia mimi majukumu yangu kule site. Imekuwaje umemwambia shangazi wa mpenzi wake na Siwa haoni kama naweza akawaambia watu wengine?
Kaka, kuna wakati ubinadamu upo. Kuanzia ndugu, jamaa na marafiki wanaamini kuwa Siwa amefariki miaka 3 iliyopita. Lakini kumbe Siwa yuko mikononi mwako anateseka hadi leo.
Halo. Halo blaza. Kiongozi. Hello.
Wewe yanakuhusu nini? Wewe yanakuhusu nini? Tena na tena narudia, yanakuhusu nini? Jukumu lako wewe ni kuhakikisha misukule inapata chakula, ni kuhakikisha wewe unasaidiana na Sogojo misukule iweze kupata chakula. Kwanza ulienda site?
Ndiyo, wameshakula ila nimewaacha na Sogojo. Lakini kaka, hiki chama unachoniingiza mimi sijalizika nacho.
Nitakapozungumza na Jagari, atakaposema kwamba inawezekana wewe usifanye majukumu ya kwetu, namaanisha kwamba kilizia na mimi pia nitalizia. Wewe usifanye majukumu yangu mimi kuba mbinyo. Nenda.